TV47 KE at Paul Kirobi, nitakuwa nazidi kukupasha mengi zaidi, hasa taarifa ambazo tumekuandalia katika chumba cha habari. Tuanza taarifa ya kwanza ya kusikitisha ambapo mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 31, mama wa watoto wanne kutoka kijiji cha Emasava, kata ndogo ya Shiseso, eneo bunge la Ikolomani, anauguza majeraha kwenye mkono wake wa kushoto baada ya kudaiwa kushambuliwa na mumewe kwa upanga, huku mwathiriwa asielewe sababu haswa ya kushambuliwa huko.
Ni katika hospitali ndogo ya Shivu, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Linet Hamali, mama wa watoto wanne, anaendelea kupokea matibabu akiwa mwenye maumivu makali.
Siku nimeumwa tu na hii mkono hata sijalala.
Kulingana na mwathiriwa ambaye pia ana mtoto mchanga wa miezi 9 anayemnyonyesha, mumewe alirejea nyumbani baada ya kutofika siku iliyokuwa imetangulia, akampa shilingi 300 za kununua chakula ambazo anadai kuwa huenda zikawa chanzo cha mkasa huo.
Ni kama hiyo pesa hakuwa anataka, yani yenye alikuwa nayo, yenye alikuwa amebaki nayo ni kama alitumikia ikaisha. Sasa tena ni kama alikuwa anataka ile yenye alikuwa amenipea 300 tena nimpatie. Wakati nitoka kibarua nikaenda kwa tinga nikanunua korokoro tatu. Nilikuwa natengeneza nataka kushaka. Ndio nikastukia tu na chapa. Aliniambia tu nakata zangu siaka kwa hii tinga. Naye hajawahi nikataza.
Hata hivyo, wakaazi walimwokoa Linet na kumpeleka mshukiwa kwenye kituo cha polisi ambapo anasubiria kuwajibishwa kisheria.
Mkata akatupa hiyo silasha kwa jirani, miti iko hapo. Sasa anaambia watu mimi sijamkata, amechiteka tu na ameanguka, damu imeanza kutoka. Ndio watu wenye walikuwa hapo karibu walitafuta hiyo silasha, wakachukua hiyo silasha wakamshikisha kwa mkono wakienda naye kwa polisi.
Shemejie Linet, Christine Hatenje, amesema kuwa mara kwa mara mama huyu amekuwa akidhulumiwa huku akivumilia.
Wanapikananga kila siku. Msichana anatoroka hata ako na mtoto mdogo wa miezi mwenye ananyonyesha miezi 9 hapo. Anatorokea kwa boma ya mtu, ama akuja alale kwangu ama aende kwa jirani mwingine. Huyu kijana anamfuatanga mpaka akuja hata kwa boma yako anaweza kukukata.
Sasa mimi nikiona mapema huwa nakimbia.
Ikumbuke kuwa juma lililopita ni kijiji hiki ambapo mama mmoja alikatwa kisigino na mumewe kutokana na mzozo wa blanketi. Quinto Wafula, TV47.